Utalii wa meli unazidi kupata umaarufu nchini China kupitia mikakati iliyowekwa kufanikisha utalii huo kama mojawapo ya hatua za kuinua uchumi wa taifa hilo. Mengi zaidi kwenye makala yetu ya Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Utalii wa meli unazidi kupata umaarufu nchini China, huku utalii huo ukipewa umuhimu na kipaumbele kisera katika kuendeleza sekta hiyo changa, ikiwa ni kichocheo cha kufufua uchumi. Mapumziko kwenye meli umekuwa ni mtindo wakati wa mapumziko ya sikukuu ya Spring. Adora Magic City, meli kubwa ya kwanza ya watalii nchini humo, iliashiria ukuaji wa taifa katika utengenezaji wa meli za utalii, kwa mujibu wa mwenyekiti wa kampuni ya CSSC Cruise, mwendeshaji wa meli hiyo Bwana Yang Guobing. Katika kipindi cha mwaka mpya wa jadi wa Kichina, karibu watalii 45,000 walipanda meli. Wakati wa sikukuu ya mwaka mpya wa jadi, meli ilibeba jumla ya abiria 4,600 na wafanyakazi 1,300 kwa siku. Utalii wa meli umefanya vyema nchini Uchina, ambapo meli ya kwanza ya kitalii Costa Allegra ya Italia ilisafiri kutoka Shanghai mwaka wa 2006. Kukua kwa umaarufu wa safari za baharini kulidhihirisha maendeleo ya hali ya juu ya nchi hiyo na harakati za watu za kuboresha utalii. Kwa muda mrefu, China imekuwa ikitamani kuunda meli zake kubwa za kitalii. Baada ya miaka mingi ya juhudi kubwa, ndoto hii ilitimia mwaka 2023. Mafanikio ya China ya safari ya baharini sio tu yameboresha uwezo wake wa kuunda meli, lakini pia kustawi kwa mnyororo mzima wa viwanda, ikirejea msimamo wa nchi wa kuunda nguvu mpya za uzalishaji. Kama sekta utalii imeonyesha kufufuka baada ya janga, basi mwaka 2024 unatarajiwa kuwa mwaka muhimu kwa soko la utalii la China. Makampuni ya kimataifa yanashiriki tena kwenye ushindani huu. Hadi kufikia mwaka wa 2035, uchumi wa utalii wa China unakadiriwa kufikia thamani ya jumla ya yuan bilioni 500. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.